Know Bruce than anyone here. Kwanza samahani bosskhan kama nitakuwa nakukosea katika platform yako. Jambo la kwanza nataka kuzungumza hivi ninavyokwambia, kuna video za Bruce za kufanya ushoga tangu hapo mwanzo zinaanza kutrendishwa hivi ninavyokwambia.
Eh, huyu amelipwa, toa huyu, huyu amelipwa na serikali.
No matter what, wewe subiri kwa
Ngoja,
Huyu
no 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 no.
hapana, umesema mtu asijaribu.
amelipwa, shukisha.
Wewe Amal Sonko, Amal Sonko, we Amal Sonko, we Amali, wewe ni mama, we ni mzazi, siwezi kukutukana kwa sababu sikujui.
Huyu amelipwa, ashuke.
Kama una watoto umezaa, uchungu wa mwana ujuae ni mama. Unatuambia kitu gani hapa wewe?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi nazungumza on behalf, mimi ni kama dadake Bruce mwenyewe damu, japo sio mama mmoja wala baba mmoja eh. Huwa nasikilia uchungu sana nikiona mtu anazungumza akijipiga kifua wakati hamjui Bruce mwanza wala mwisho. Watu wanafanya kuona ile video tu wana judge. Mbali na makosa ya kutukana governor, mbali na makosa ya kufanya yale yote ambayo anayoyafanya, I know Bruce than anyone here. Kwanza samahani bosskhan kama nitakuwa nakukosea katika platform yako. Jambo la kwanza nataka kuzungumza hivi ninavyokwambia, kuna video za Bruce za kufanya ushoga tangu hapo mwanzo zinaanza kutrendishwa hivi ninavyokwambia.
Eh, huyu amelipwa, toa huyu, huyu amelipwa na serikali.
No matter what, wewe subiri kwa
Ngoja,
Huyu
no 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 no.
hapana, umesema mtu asijaribu.
amelipwa, shukisha.
Wewe Amal Sonko, Amal Sonko, we Amal Sonko, we Amali, wewe ni mama, we ni mzazi, siwezi kukutukana kwa sababu sikujui.
Huyu amelipwa, ashuke.
Kama una watoto umezaa, uchungu wa mwana ujuae ni mama. Unatuambia kitu gani hapa wewe?
Huyu amelipwa au ni machimeka?
Hata kama huyu Bruce anapijidiwa, anafanya kila kitu, ni maisha yake, atajua mwenyewe. But hatukubali kitendo cha Bruce kuvamiwa na watu zaidi ya 10 na kufanyiwa hivyo alivyofanyiwa. Maisha ni ya kwake. Kama kuna video zina trend anafanya uhanisi na uhabishi, ni yeye na maisha yake na Mungu wake. Lakini hiyo hairuhusu mtu wa aina yeyote akodishe watu zaidi ya 10. Na unakuja hapo unajiita ni kama dada yake. Kama dada yake yupi? Kama ungekuwa ni dada yake kweli, uchungu ungekuwa nayo kaka yako amefanyiwa vitendo kama hivi. Na kwa nini katika hii video anatajiwa mara kwa mara viongozi kwamba utaacha hivi, utamwomba mama si samahani, wanamtajia unatuambia kitu gani? What's wrong with you? Na unakuja unajitambulisha wewe ni kama dada, wewe ni mama, mama una watoto. Ya mwenzako sikia, lakini omba yasikupate. Bruce alitukana, ndiyo tunakubali alitukana. Bruce alikosea makosa ya kila aina, ndiyo, lakini kitendo cha Bruce kutuma watu waje wambake, wampididi kuna kumfanyia ufirauni ni dhambi kubwa katika Biblia na Qur'ani, na kataa katu katu. Hata shetani anakaa mbali. Alafu unakuja kujipiga kifua hapo. Wewe unatujua vizuri wewe. Hivi unamjua jenerali vizuri wewe? Hapa tunaitwa timu ukweli. Tunaikaga mambo yote uwanjani bila kumwogopa yule wala yule, kwa sababu alhaqu mirabbikum. Usirudie tena kama we ni mama, no matter unatetea ugali, hata kama unatetea ugali, hata kama umelipwa, my friend, ugali utakula na utaenda chooni utakunya, utaisha, lakini maumivu wewe kijana anaenda nao mpaka kaburini. Mimi simjui, lakini kama baba nimeangalia video, kichwa kikaniuma, utumbo ukanicheza. Pandisheni Miles ni nani huyu hapa? Msilete mambo yenu hapa.
Bosskhan,
Huyu Amal anaongea hivyo vibaya na ako mmoja wa kwenda kotini kwa hiyo kesi ya Bruce.
What?
Yes. Anaitwa Amal Sonko. Naweza kutumia mpaka video, anafaa kuwa mmoja wao watu wanafaa kuwa kotini. Hao ndo walisaliti Bruce, walimpigia Bruce atu wakamwambia, "Uko wapi bro?" Walikuwa wanataka kuchukua information kutoka kwa Bruce. Bruce akamwambia, "Mi niko kwa nyumba."
Ikawaje?
So Bruce already ameshafanya interview yake, like akaelezea kila kitu yenye ilitokea mpaka mama yake ameshaongea. So huyu ati kuanzia kitambo ameishi kujifanya yeye ni sister ya Bruce, lakini yeye hiyo date 12 yeye ndo alisaliti Bruce na wengine marafiki wa Bruce.
Tulia kidogo, tulia. Anaitwa nani huyu dada alitoka hapa? Sonko.
Anaitwa Amal Sonko. Hata kwa video za leo mkiangalia za wenye walikuwa wamepelekwa kotini, ako hapo mmoja wao wenye walikuwa wameshikwa.
Oh, pia naye alishikwa katika wahusika.
Yes, ako hapo pia yeye.
Tupe habari vizuri.
Ni rafiki yake Bruce, si sister.
Ongea, ongea, mi nachukua notes.
Yeah, so asikuja hapa kujifanya ati Bruce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bosskhan, haujakatazwa kuimba Justice for Bruce, lakini nakwambia hivi, achana na gavana wa Mombasa. Bosskhan, fata yenyu ya Tanzania ya mbaba kubaka mtoto wa miezi 6 tena wake waswa wa kumzaa. Bosskhan, kama kweli wewe ni mkweli, mbona nimepanda kwa live yako umenidrop, ukanidropisha, alafu unatuma watu waje waripoti akaunti yangu? Kama huniogopi ni nini? Wewe wago wajitia wewe ni mtu wa mchambo, wachamba watu sana, ani wewe uwezekani. Mbona kwangu umeoga mpaka watuma watu waje waripoti akaunti yangu? Inachekesha. Bosskhan, inachekesha. Hii inaitwa Mombasa. Ukituma watu wa block akaunti yangu, mimi nitalipa zako zote. Nko radhi niharibu 200,000 nzima. Wale marafiki zangu wote influencer wa TikTok wote na followers zao wote watakublock. Hii ni wrong number. Hujakataza kuimba Justice for Bruce or your opinion, lakini wacha koti iamue kwamba gavana amehusika, lakini sio wewe Mtanzania ambao hujui nchi ya Kenya inafanyaje, unakuja kuzungumza. Mimi naheshimu sana Watanzania, tena nawapenda sana Watanzania. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mnyamwezi. Na usitake nikakosea nchi ya maana kile ni nchi yangu pia, na nawapenda sana Watanzania, lakini kwa gavana wetu, tafadhali kaa kando, imba Bruce Justice. Hakuna mtu yakatazwa. Hata mimi hapa nitasema justice for Bruce, lakini siwezi kusema gavana amehusika mpaka koti yenyewe ndio initamkie, tena nipate na ushahidi kamili wa kutosha. We nani wewe? Atataka gavana Mombasa we? Wewe Bosskhan. Naongele kwako uniogopi. Aunge ni drop na kuniblock. Kila ukipashwa washukisha watu. Kila ukipashwa washukisha watu. Bosskhan, mimi nikisemeshwa nitakusemesha rafiki. Anapompatana na kumbuani hapa.